Kufika uzuri kuna masaa
Nasikia ndio hicho kilichowabakiza.
yamebaki kabla dirisha lijafungwa. Pengine mnaweza tukamalizana na kesi zetu za madeni tukapata tulichokipata, lakini kikubwa hatujaja kusajili, tumekuja kushiriki mashindano, lakini pia tumekuja kupata muda wa kurekebisha timu. Umeona timu sasa hivi inaboreka kila eneo, hasa eneo la kiufundi timu inacheza vizuri. Tunaenda kumalizia kidogo kule nyumbani na tunarejea ligi kuu na kasi.
Lakini pia lolote linaweza likatokea, licha ya kwamba hamjaja kwenye usajili.
Mkurugenzi wa kamati, karibu sana na upokee cheti chako.
Lolote kama lipi?
Lolote kama la usajili.
Hongera sana kwa kuwa miongoni mwa wadhamini wa mashindano haya, sherehe za
Hapana, hatuna mpango wa kusajili ndugu zangu. Niwaambie tu wala nisiwadanganye, hatuna mpango wa kusajili.
Umeshuhudia fainali ya namna gani ukilinganisha fainali ya msimu uliopita na fainali ya msimu huu?
miaka 60 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Mimi nilitarajia kabla hata hujamaliza maneno, mimi nilitarajia Mlandege watashinda hii game.
Baada ya zawadi hiyo, zawadi iliyofuata sasa ni ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar mwenyewe, ambayo zawadi hii imeandaliwa na kamati ya Kombe la Mapinduzi na ikawasilishwa na mwenyekiti wa kamati ndugu Othman.
Mlandege wana fighting spirit nzuri sana. Wana confidence ya kuwa nyumbani. Wana confidence ya kutaka tena. Simba wangetuachia tu huyu. Yaani Simba kulazimisha kuja kucheza na Mlandege ni kiherehere, mimi naweza nikasema hivyo.
Mheshimiwa, zawadi hii ni maalum ambayo unakabidhiwa kutokana na jitihada kubwa ambazo tumeziona katika miundombinu ya michezo.
Sisi ndio tulikuwa tuna kesi na Mlandege. Wangetuacha tumalizane na Mlandege, tulichukue kombe, turudi nalo nyumbani. Ona sasa, kombe limeshindwa kuvuka maji, linabaki Zanzibar.
Leo bingwa anapata hundi ya milioni 100, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea.
Aibu gani? Wangetuachia Singida, tumalizane na Mlandege, tulikuwa na kiporo naye.
Mshindi wa pili anapata hundi ya milioni 70, haijawahi kutokea, katika historia ya michezo haijawahi kutokea.
Lakini ndio hivyo, muosha uoshwa, Simba ametuosha na yeye ameoshwa. Kwa hiyo tunarudi wote nyumbani, tunaliacha kombe tulipolikuta.
Lakini kama haitoshi, ligi kuu ya soka Zanzibar, Mheshimiwa, chini ya uongozi wako
Masanza alikuwa anasema Singida ni timu ndogo sana. Anaongea mpaka anatikisika.
Masanza ndio alikuwa anasema hivyo.
ndani ya miaka 3 bingwa anapata milioni 50, haijawahi kutokea.
Ahmed Ally. Ahmed Ally alikuwa anasema Singida ni timu ndogo sana na haitaweza kufika kwenye fainali.
Baada ya zawadi hiyo, sasa wanaofuata ni waamuzi ambao watachezesha pambano la leo,
Hatimaye Simba aliingia kwenye fainali.
Yaani
Wewe alikutoa. Nini unamwambia?
na zawadi zao zitakabidhiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
alichokuwa anakisema Ahmed, Singida ni timu ndogo, aende Masanza akaongee na Mlandege huko.
Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Mlandege si ndo size yake.
Waamuzi
Alimdharau sana Mlandege. Sisi Mlandege tunamjua vizuri. Yeye si Mlatano, huyu ni Mlandege. Tunamjua vizuri sana Mlandege.
Mla tano,
Tunawajua vizuri Mlandege. Kwa hiyo haikuwa kesi yao, wameingilia kesi, mwisho wameshindwa, lakini naamini sisi tungecheza tungeshinda finali leo.
Sasa hili swala la kwamba Simba amekuachia kibonde wa Mlandege, hili wewe unalizungumziaje? Kwa sababu mwaka jana akutana naye kwenye makundi akala moja, leo tena tumeshuhudia akala moja lile lile. Swala kwa kibonde unalichukuliaje?
Mlandege sio kwa Simba tu, Mlandege ni timu nzuri sana. Mimi nikiachana na Singida nitakuja kuomba kufanya kazi Mlandege. Mlandege ni timu nzuri, ni timu ambayo inajua kushinda. Unajua katika mashindano ya msimu huu Mlandege hawajashinda mechi yoyote mpaka fainali.
baada ya zawadi hiyo, tunaomba zawadi itakayofuata ni ya mlinda mlango bora wa mashindano 2023-24, mlinda mlango ambaye alikuwa anavaa jezi 30 Othman
Yaani wameingia fainali kwa mahesabu yao, hawajashinda mechi hata moja. Lakini walikuwa na mipango mizuri ya kucheza fainali na kuchukua kombe na imewalipa. Kwa hiyo ni timu ambayo inacheza kimkakati na inapata matokeo kimkakati na wanafanikiwa malengo yao.